Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja ili kwamba nipate kuongea pamoja nanyi katika yote yaliyopita katika mchana huu wa leo. Kabisa ninaamini ya kwamba kila kitu kyote Mungu ndio anaweza Bwana. Mungu ndio anaweza. Ndio kwa maana leo nimetia hii andiko la Biblia ambayo iko katika kitabu cha Yohana sura 3 mstari wake wa 19 ama 19 inasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Nuru ilipokuja watu walipenda kitu wanaita giza. Nuru inakuya, batu banapenda giza. Mungu anatupatia nuru. Nuru ya kwanza tumepata ni kuangaziwa na chef de l'etat. Njo nuru ya kwanza ametuonesha benye tukuwaka tunajua, ametuonesha ukweli wa mambo yote. Simsome Biblia mtasikia. I'm sorry. And this is commandment that light is come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Watu wakapenda maovu. Unaona kama wakati yenye Mungu anatupatia nuru, mtu mwenye ni mkongomani de père et de mère anekala pale kukiti anasema non, ile ma 6 millions de dollars zinaendaka à l'étranger zitaservire hapa mwinchi yangu. Anakatala bitu vya mkongomani bisikuliwe. Hatukuwa tunavijua. Mungu analeta mwangaza. President Fatshi ni mwangaza, lakini batu banapenda njo kukuwa ndani ya giza. Njo maana munona batraîtres biko mingi, sababu ya kupenda kuwa mugiza, kukula bitu ya mugiza. Mais kitu mwani nafurahia waza waza, sababu wao wanasema na shi hapana, tutaenda munuru, tutaenda munuru na tupige vita vizuri, tupiganie nuru yetu, tupiganie mwangaza yetu, tupiganie kenye Mungu alitupatia. Bandugu yangu, hatuna nchi mbili, nchi yetu ni moja tu. Tuna nchi moja nayo ni Kongo. Bale bagahoko biko na nchi yabo, na kule kwenye biko na nchi yabo batarudia kule na banaenda kwabo, lakini shie tuko hapa, nchi yetu ni moja, ni Kongo. Na Kongo hata santimetre moya haitapotea, ni sherti yote gisi iko yote itumike. Haleluya!
Acha niseme amen. Siko na ubiri, niko na wapatia information, niwaambie kama tuko na nchi hii moya na ile nchi ni Kongo tu, hatuna ingine ya pili na hatutakwaka na ya pili jusha tuvuke mipaka ya bajirani yetu. Hakuna kenye tunaweza tamani mu mainchi zingine, vyote tuko navyo. Tuko na mai, tuko na milima, tuko na miti, tuko na majani, tuko na majiwe, tuko na mchanga, tuko na petroli, tuko na mafuta tu. Nini yenye Mungu alituima hapa kudunia? Mungu akutuima kitu, hakuna hata kitu moya yenye mkongomani unaweza sema ati Mungu alikuima. Na mie Mungu akuniima kitu na ninamshukuru kwa ile. Sasa kuko bengi ni bakongomani benye biko na tamaa, bakongomani benye biko na nini na tamaa. Sasa unakutana mutu atosheke na gisi iko, autosheke na gisi Mungu alikupatia, autosheke na kidogo yenye uko nayo, unaanza penda uue mwenzako juu umprofite kale kamali kadogo kenye iko nako. Mon frère, utapata haya. Leo mchana chef de quartier, soi-disant chef de quartier, banamwita Josué. U chef de quartier Josué analeta babandi bagahoko baimbwa banaua mtu mchana kati en pleine, munamuona pale njo ule kiana ule, na anaambia wenzake angusha ule. Mon frère, kweli Josué unajulikana Bolo senki kwenu kunajulikana muzuri sana, muzuri sana. Dadako iko na salo muvile, we peke familia inajulikana sana, uko na bibi na uko na batoto. Ule jamaa mwenye unavunjia mgulu yake ama ule mwenye unapiga risasi ni wa mkartie yako wei. Iko saa munazaniaka sima hivi habitaishaka. Sawa, tungo tutasikiana haya, tutasikiana haya. Mungu abasaidie sana, Mungu abasaidie kabisa, Mungu abasaidie kabisa. Tusikie kwanza itangazo ya bazalendo banatoa, banasema urgence, urgence s'il vous plaît. Kesho jeudi, population ya Katogota, Kamanyola, Nyangezi, kila mtu aikale kunyumba, kusikue mtu mwenye ataingia mumitingi, kusikue mtu mwenye ataingia mumitingi fulani fulani au bakwenda kumasomo au mumakazi au mumashamba au watu wa kuenda Uvira. Kila mtu aikale kwake, wakusikia asikie na wakupenda aache.
Ile ni tangazo yenye wazalendo wamefanya huku ngambo ya Katogota. Wazalendo wamepora ama wamechukua maroketi nyingi sana, maboksi za masasi nyingi sana za Gahoko zimelogotewa kabisa na kuwachinja vizuri sana, maana hakuna mzaa, yaani wamefanya kazi bwana, wamefanya kazi. Depuis Goma, par le Haut Commissariat aux réfugiés HCR, il s'agit de 379 sujets rwandais parmi lesquels 225 enfants et 154 adultes qui ont quitté les sols congolais par la frontière de la Grande Barrière pour retourner volontairement et librement au Rwanda. Cette opération de rapatriement est assurée en collaboration avec Alliance Fleuve Congo, organisée politico-militaire qui administrait une grande partie du Nord Kivu et du Sud Kivu. Kuna wa Rwanda ambaye kabisa walirudia kwao, aba walikuwa ba réfugiés mu makamp différents na mapori fulani fulani, bale benye balikuyaka huku mu 94 gisi munajua, balirudia kwabo wo wenyewe. Na leo kabisa ile mabisi za Rwanda zile banaita maritko zilionekana muvile ya Goma zikienda twala aba bajamaa aba ba Rwandais benye balirudia kwabo, na hii hayakuwa mbaya kama mtu anarudia kwabo, ni mzuri sana, na shi tunataka na gaoko nabo barudie kwabo, inaweza kuwa mzuri zaidi sana. Amerike inaambia Rwanda itoshe majeshi yake totalement 15,000 hommes batoke ville ya Bukavu na Goma. Donc batoke mu ville ya Bukavu na Goma panda 3 jours, banabapatia 3 jours bako balishatoka mu ville ya Goma. Donc mu ville ya Goma ababataki, bako bashatoka kabisa, ndio vile vitu biko. Donc nyuma ya kale kase use kalipita jana Funu, huyu jamaa naye anafanya nini? Anavunja garçon wa watu migulu, kisha bourgmestre wa Kadutu anaenda angalia ule jamaa kwa hopitali, anamuquestionner, anakutana jamaa wa watu ana problème hata bali mtosha ndio kukitanda, analala kukitanda, alikuwa kinalala, anasema mie sipendi kutembea tembea, kumbe jaribu inakutanaka mtu hata munyumba. Ndio maana tuliwaambia mure joindre bazalendo juu amujue gisi vitakuwa kuliko kufe sa mbuzi omona kufa kwa mwanaume uko najipigania. Ile njo kweli, ile njo réalité, ile njo kweli yenye iko kabisa. Bazalendo mpokee vijana kutoka Bukavu wenye watakuya kuwapokea kule, kuwaangalia ama batakia nao wajiunge na nyie. Ile ni kitu ya maana sana. Bourgmestre anaambia yule kiana, mimi naona huku innocent mwenye alifanya hivi alifanya mubaya, lakini basi mie njo ndalipa hopitali na utuhurumie. Mais mie pour moi hakuna huruma. Uko bourgmestre hautarudishe le mugulu bule bufranga wako haiko njo Ile kilonda haitatunza ya ule kiana mwenye alilomba huruma mbele mumupige masasi. Alilomba huruma, anasema bandugu yangu munyurumie mchana kati. Joshua anaambia batu mwende mwende, jua mwezi resiste mwivye tunaonaka, manake ni kawaida yao kuua ba innocent, ni kawaida yenu. Unaweza lomba huruma ya nini? Utalombea huruma ku hopitali. Ona migulu ya igisi balibomola bwana. Oh my God, hamuna huruma ta, Garso wa batu huyu, ona migulu yake gisi munabomola migulu ya mtoto wa batu, Garso wa mzuri hivi, ay, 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 ay. Muko na probleme sana. Le meme jour leo tena mwingine naye anapiga garso fimbo moya ya danger. Ay, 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 ay. Kabisa tunastope hivi vitu, tunakatala hivi vitu en plein air, munaanza bifanya maraba na mchana, Atu ya kufaka hivi me, kila kitu iko na mwanzo na iko na mwisho, iko na mwanzo na iko na mwisho. Me Mungu mwana kwa mbinguni anaona vya mingi kabisa, na hivi navyo iko na viona tu, atatusaidia. Mungu iko na viona na Mungu atatusaidia tu. Leo kutepe ba militaire ya M23 bagahoko balikamata kila kitu mutepe, bakatia mugari bakaenda. Wakati ambapo niliituma drone zangu ziende zinaangalia wapi kwenye banaenda, kumbe balienda renforcer Walikale, njo kwenye balienda baka kupita njia ya mai, balipita njia ya barabara Kavumu mpaka banaenda mpaka ngambo za kule Mawalikale, njo kwenye balienda. Bile Mungu anasikia sema oh, batatoka bongo, abatatoka kutoka yabo ilfo kabisa mbata, ilfo fimbo ya mokolo, ilfo tu bazalendo bashimame bafanye kazi. Lakini ile machuma yote ya mutepe ayo haikuenda Walikale, byuma vya mutepe, bitu yote, magari zilikuwa mutepe zote zilienda wapi? Rwanda. Haiko Walikale ni Kale plutôt, pardon, pale ni Kale, pardon, nilisahau kidogo. Bote balienda Kale, njo kwenye balienda kule Kale, balienda renforcer kule Kale, lakini machuma yote yenye ilikuwa mule mtepe yote balivukisha ngambo ya pili. Ngambo ya pili njo balivukisha hayo machuma yote balivukisha ngambo ya pili, na tunaamini kama wengine vyote Mungu anayua iko na viona tu. Njo ile mimi nawaambia kama bitu vyote Mungu anayua. Tunakufa, tunapigwa, tunateseka, tunanyanganyiwa, tunafanyia kila kitu kyote, Mungu iko naona. Lakini siku ya mwizi ni siku 40. Mfanye vile tu, kuko siku yenu.
Josue, anza itafuta ingine nchi utakimbilia ndani juu kwanza tulisha kuona na tunakujua, tunajua kama siku moya